Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: nchi zinazoendelea zaaswa kubadili mwelekeo ili kujikwamua kiuchumi.
Lazima tuone jinsi gani tunaweza jitegemea.
Na leo katika mashinani, mitandao ya kijamii yashukuriwa kwa kupigia chepuo uhuru wa vyombo vya habari. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi Mei mwaka 2023, siku ya samaki jodari duniani. Nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN. Kama ada ya kila Jumanne ni mada kwa kina, na leo tunakwenda Kenya kumulika harakati za serikali katika kumkwamua kiuchumi mjasiriamali. Lakini kwanza ni wasaa wa Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Mratibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu misaada ya dharura Martin Griffiths, ambaye yuko nchini Kenya kusaka suluhu ya kufikisha misaada ya kiutu nchini Sudan, amemshukuru Rais William Ruto kwa uongozi na usaidizi wake kuona hatua za dharura za kiutu zinachukuliwa ili misaada ifike nchini Sudan. Ametoa kauli hiyo baada ya Rais Ruto kuongoza mkutano uliohudhuriwa na viongozi waandamizi wa Umoja wa Mataifa wakiwemo naibu katibu mkuu wa UN Amina J. Mohamed, mkuu wa UNHCR Filippo Grandi na Bwana Griffiths. Hayo yakiendelea, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura OCHA Jens Laerke amezungumza na waandishi wa habari huko Geneva, Uswisi hii leo na kusema mashirika ya Umoja wa Mataifa ya usaidizi wa kiutu yanakabiliwa na pengo la dola bilioni 1.5 la kufanikisha operesheni zake Sudan, wakati huu mahitaji yanaongezeka kutokana na mapigano yanayoendelea, maelfu ya watu wakifurushwa makwao. Amesihi wahisani kuwa wakarimu zaidi ili ombi hilo la jumla ya dola bilioni 1.75 liweze kukamilika, kwani bila fedha za kutosha hawawezi kuendesha operesheni zao za kiutu kwa ukamilifu. Naye msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Olga Saradomir amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba shirika hilo litazindua mpango wa mashirika ya Umoja wa Mataifa wa kuchukua hatua za usaidizi Sudan, wakati huu ambapo takwimu za serikali, wadau na UNHCR zinaonyesha zaidi ya watu 800,000 wamekimbia Sudan na kuelekea Chad, Ethiopia, Sudan Kusini na kwinginepo, ambapo 600,000 ni wa Sudan na 200,000 ni wa Sudani Kusini na wengineo waliokuwa wanapatiwa hifadhi Sudan. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani, ambapo katika kuelekea siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari hapo kesho, tunakuletea ujumbe wa mwandishi wa habari kutoka Uingereza kuhusu changamoto zinazowakumba waandishi wa habari. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda na sasa tusonge mbele. Na ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha leo tunamulika juhudi za kumkwamua mjasiriamali hasa nchini Kenya, changamoto mbalimbali zinazoendelea duniani ikiwemo athari zilizoletwa na janga la COVID-19 katika mnyororo mzima wa usambazaji wa bidhaa duniani, changamoto za ukuaji wa uchumi, vita inayoendelea nchini Ukraine na majanga ya asili kama ukame vimechangia kwa kiasi kikubwa kurudisha nyuma jitihada za ufadhili wa maendeleo duniani kote, na nchi nyingi hasa zinazoendelea zimejikuta njia panda. Ili kuondokana na changamoto hizo, Susan Auma Mangen, huyu ni katibu mkuu idara ya ukuzaji wa biashara ndogondogo iliyo ndani ya wizara mpya ya ushirika na ukuzaji wa biashara ndogondogo au ujasiriamali nchini Kenya, katika sehemu ya pili ya mahojiano yake na Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili yaliyofanyika wakati wa kongamano la Umoja wa Mataifa la ufadhili kwa ajili ya maendeleo mjini New York, Marekani, anasema umewadia wakati wa nchi zinazoendelea kujipanga upya na kuwa na suluhu mbadala kuliko kutegemea ufadhili pekee kutoka nje.
Kwamba sisi kama nchi zile ambazo bado ndio tunaendelea kujikuza, yani ile developing countries, lazima tuone jinsi gani tunaweza jitegemea. Kwanza ni kuona vile tunavyopanga uchumi.
Kupanga uchumi yetu, tumekuwa tukipanga uchumi kwa njia ile ambao tu wale ambao wako katika lile top of the economic pyramid ambao ni wachache sana kulinganisha na population yetu, wale ndio tunaweka focus pale, ndio wanaweza kubobea. Lakini wale ambao wako chini kabisa, wale grassroots, mashinani, tukawa tumewacha kando, hawajajumuisha vikamilifu katika uchumi wetu na maendeleo.
Mashinani.
Na ile vizuizi ya wao kujumuisha vikamilifu ni kama ukosaji wa fedha za kufanya biashara, ukosaji wa miundombinu, yani zile infrastructure ile ya kuweza kuwafanya wale to unlock hizo rasilimali.
Umezungumzia hayo yote na umesema ni kwamba wengi walisahaulika.
Yes.
Kwa hiyo sasa hii wizara yenu kazi yake ni kuhakikisha wanajumuishwa.
Yes.
Mnafanya nini?
Ndio.
Mikakati gani mlionayo?
Ile mikakati tunafanya, kwanza kabisa ni kuwatambua kwamba wao ni muhimu. Uchumi yetu haiwezi kuwa uchumi bila hao. Lakini pia tumekuja kutambua ya kwamba hao wafanyabiashara wadogo, japokuwa hao ndio wame nguzo za uchumi yetu, wale wameshikilia uchumi yetu, nafasi zote za ajira kwa wingi, hasa kupitia katika ile sekta ya kilimo, wao ndio wana create hizo nafasi. Inaonyesha ya kwamba kukiwa na zile vizuizi kama ukosefu wa ufadhili wa pesa, ukosefu wa miundombinu, ukosefu wa training, inafanya mafunzo ile ambao yale ambayo yako kikamilifu, tunaona ya kwamba wao hawa exploit ile potential vilivyo,
Mafunzo. Hawapati fursa ya kuweza kufikia uwezo wao.
uwezo wao jinsi ambavyo inatakikana. Na ndio maana sasa kupitia katika hii idara sisi tunaangazia kwa ukamilifu hivyo vizuizi, kuona jinsi tunavyoweza kuboresha ili tuwafanye waweze kupata fedha za kufanya biashara, tuwaweze kuunganisha na soko, tuwaweze kuwapatia masomo ambayo inaweza fanya wao waweze kufanya biashara ambayo ni ya kuboresha. Halafu pia kuweka mazingira bora ya biashara, kuleta wafadhili wote, na ndio maana nimekuja hapa hivi kuambia lazima tulete wafadhili wote pamoja kwenye meza, tupange pamoja, kuratibu pamoja.
Biashara. Moja.
Manake ile jambo ambalo limekuwa likifanyika na hatuja kuwa tukipata results, matokeo bora kabisa ambayo yanatakikana, ni kwamba kila mtu amekuwa akifanya kivyake.
Matokeo.
Wale wafadhili wanafanya kivyao, wale ambao wako katika private sector pia wanafanya kivyao, zile idara tofauti tofauti za serikali pia inafanya kivyao. Na tukiendelea kufanya hivyo kivyetu vile kidogo kidogo, unaona ya kwamba hatuwezi kuboresha
Kuboresha.
ile mazingira vikamilifu ambavyo tunaweza fanya sasa kusongesha mbele hizi biashara ndogo ndogo zipate kukua, zipate kupata faida. Zikipata faida inamaanisha ya kwamba wataweza pia kukuza, kuchangia pakubwa kukuza uchumi na kuboresha hali ya maisha katika nchi yetu.
Uchumi wa nchi. Aha. Biashara ni uwanda mpana sana na unaangalia mambo mbalimbali.
Yes.
Mnajikita na nini?
Ya kitu ambacho sisi tunaangazia sana, wakati umefika sisi kuweza kujiuliza maswali na kuona ya kwamba hii mkondo ambao tumekuwa tukifata, je, inazaa matunda ama haizai matunda? Kwa hivyo sisi kama hasa wale ambao wanatoka katika bara la Afrika, sisi ambao tunatoka Kenya, tumesema kwamba shida kubwa sana ni jinsi tunavyopanga uchumi, utekelezaji wa uchumi. Na tunataka kupanga uchumi tukiona ya kwamba tutambue uwezekano wa kiuchumi katika kila Sehemu yetu. Jinsi ya kukuza hiyo uchumi kupitia kwa mbinu zetu kama za Kiafrika. Ile culture yetu, utamaduni wetu, jinsi ambavyo tumeweza kuishi, mnyororo wa thamani wa kitamaduni ambao tuko nao.
Utamaduni,
Alafu sisi tuangalie sasa, tuangazie uchumi kutokana si na ukosefu na changamoto, bali kutokana na opportunities, fursa zilizopo ambazo Mungu Mwenyezi ametujalia.
fursa zilizopo. Kama zipi hizo fursa sasa?
Kama fursa ya kwanza ni kwamba watu wetu wako na bidii sana, na watu wetu hawataki hata kupangwa na njia mpya. Watu wetu ikifika katika zile minyororo za utamaduni zetu, watu wetu wanajua kilimo, watu wetu wanategemea kilimo. Watu wetu pia ukiangazia katika tuseme kama ukulima, watu wetu tangu kitambo wana venture kwa hizo value chains,
Hiyo minyororo ya thamani ya kilimo.
minyororo ya thamani ambayo inaweza ikasongesha uchumi wetu mbele. Watu wetu sasa hivi tuna teknolojia, hasa hii teknolojia ya simu. Ukiona kwamba Kenya itatambulika kama nchi ambayo pamoja of course na mataifa mengine ambayo yanazingira Kenya, ambayo imeonyesha dunia ya kwamba tukitumia hii teknolojia tunaweza wafikia watu wengi na tukaweza kupata suluhu. Sasa sisi twasema ya kwamba jinsi tumevyoonyesha ya kwamba tunaweza fanya ufadhili kupitia teknolojia, ile pesa kupitia ya simu, hiyo kubadilishana, hiyo M-Pesa.
M-Pesa.
Tunaweza bado tumia hiyo teknolojia kuweza kusolve, kusuluhisha hizi changamoto ili tufikie watu wengi.
Kusuluhisha.
Sasa ni kujaribu kuona jinsi utakavyochukua watu wa mashinani, maazimio yao, tuilete juu na tuweze kufocus pale, tukitengeneza tuseme kama ufadhili, tutafute njia ambayo inatambua, inaegezea upande wa opportunity.
Shukran sana Flora Nducha kwa mada hiyo kwa kina, na kila la heri Kenya kwa jitihada zenu za kumuinua mjasiriamali. Na sasa tugeukie mashinani na nampisha Carol Cadwalladr, ni mwandishi wa habari wa gazeti la The Guardian na Observer kutoka nchini Uingereza, ambaye kuelekea siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari itakayoadhimishwa hapo kesho Mei 3, anasema anatambua mchango wa mitandao ya kijamii inapopaza sauti kwa ajili ya waandishi wa habari pale wanapokabiliana na ukatili katika kazi zao.
So as a journalist for The Guardian Observer, I thank you for shining a light on the role of the press, which is with World Press Freedom Day, because it is under attack.
Kama mwandishi wa habari wa The Guardian na Observer, nakushukuru sana kwa kuangaza mwanga wa jukumu la vyombo vya habari na uhuru wa waandishi wa habari, uhuru ambao unaendelea kushambuliwa.
We know the press is under attack. Because it is under attack. We know the press is under attack. That's happening all across the world. There are chilling examples of how journalists are being silenced, and we can see the role of the tech press, which is with World Press Freedom Day, because it is under attack.
Tunajua kwamba vyombo vya habari vinashambuliwa na hilo linafanyika duniani kote. Kuna mifano ya kutisha ya jinsi ambavyo waandishi wa habari wanavyonyamazishwa na tunashuhudia mitandao ya teknolojia ikibeba jukumu muhimu kabisa la kumulika na kuonyesha hatari ya mashambulizi hayo ya kikatili.
We know the press is under attack. That's happening all across the world. There are chilling examples of how journalists are being silenced, and we can see the role of the tech platforms.
Asante sana Carol Cadwalladr kwa ujumbe wako. Hakika waandishi wa habari wanapaswa kupatiwa uhuru wao na haki zao ili kutimiza majukumu yao ipasavyo. Naam, kile chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, wanenavyo wahenga, nami nazingatia hilo. Tukutane tena Alhamis, lakini kwa sasa unaweza kutembea katika wavuti wetu, tafuta news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube upate video ya mambo yote haya tunayokueleza. Tafuta neno HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.